Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupo Jabal Hira Singida kwa ajili ya ujio wa Sharifu Jafar Said Albeidh, na ambaye aliwasili mkoa wa Singida siku ya Jumamosi, na alipofika alianzia wilaya ya Manyoni. Alipokelewa na shekhe wetu wa wilaya ya Manyoni akiwa na jopo la baraza la mashekhe na walimu na maimamu. Ama hakika ujio wake katika nchi yetu ya Tanzania, hususan wilaya ya Manyoni na mkoa wa Singida, tunanufaika kwa mambo mengi mazuri yenye manufaa makubwa, aina nyingi ya manufaa. Lakini jambo la kwanza ambalo ni kubwa, tunapata baraka katika nchi yetu ya Tanzania, na kubwa zaidi anaguswa na utendaji kazi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na pia serikali ya awamu ya sita ambayo inahimiza watu kufanya kazi na kuishi kwa amani na kwa upendo. Sharifu Said Jafar ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye anaongeza furaha baina ya watu ambao wamekata tamaa katika kumjua Mola wao. Uislamu ameuelezea kama umebeba ibada zote, ni ibada za furaha. Amezungumzia habari ya ndoa, ndoa ni furaha. Amezungumzia swala, swala ni furaha. Amezungumzia saumu, saumu ni furaha. Amezungumzia hija, ambayo hija pia ni manufaa na pia na furaha ndani yake. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya Waislamu wa Manyoni kutuunga mkono na kuungana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hususan Masjid Ummul Qura. Jana amefanya kazi kubwa sana katika wilaya ya Manyoni, na kazi kubwa aliyoifanya ni kufika Jami al-Faruq ambayo inaongozwa na Al-Habibi Imamu Nawawi Salim Itara, na yeye anaweza kuzungumza ziara ya Said akiwa wilaya ya Manyoni.
Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa.
Kwa kweli kama alivyosema Sheikh Jamaluddin, ziara ya Said Jafar ina manufaa makubwa sana kinchi, lakini pia ina manufaa makubwa sana hasatan katika umma na jamii ya Kiislamu. Kuna mafunzo mengi tunayojifunza, lakini pia haswa haswa ni fursa zinazopatikana kupitia ujio wa Said Jafari na kheri. Kwa hivyo sisi tunaloweza kusema, hatuwezi kueleza mambo mengi sana, isipokuwa tunafurahika sana kwa ujio wake na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ili aendelee kuja katika ziara hizi, kwa sababu ni manufaa makubwa yanapatikana katika ziara hizi inshallah. Shukrani.
Na hapa tulipo yuko Sharifu Othman Ahdal, yeye ni kipenzi cha Manyoni, lakini kwa kazi kubwa wanazofanya mabwana wakubwa hawa ni kazi za kutangaza Uislamu na kumtangaza Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kueleza Manyoni na furaha yake ikoje, lakini hivi karibuni tulikuwa tumepata msiba mkubwa wa baba yetu ambaye ni baba wa Sheikh Umar Salim Itara, ambaye ni mudiru wa Darul Mustafa na mudiru wa Jami Al-Faruq, pia na mudiru wa Ashrafia, lakini pia ni baba wa Abul Hasan, na yeye ameguswa na kuja kutupa mkono wa pole kwa sababu ya msiba uliotufika. Lakini anaweza kuelezea safari yake na raha, akamweleza pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu Sharifu.
Asante. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nimefurahi sana kuja katika safari hii na lengo ni kutoa mkono wa taazia na maajabu mengine ambayo nimeona Manyoni tokea nilikuwa nikija siku za nyuma. Sasa hii nimeona kuna maendeleo mengi makubwa na nimefurahi, na zile furaha zimezidi. Na pia upande wa Singida leo tulikuwa na maulidi ya Sharif, Maulidi Sharif Saidina Muhammad wa Ali. Kwa ajili hiyo tuna furaha kubwa, na Mwenyezi Mungu aibariki miji hii miwili kwa baraka zao, yani kwa ule utambulisho wao na kutukurubisha. Tumefurahi. Mwenyezi Mungu atalipeni kheri nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasallu ala Muhammadin wa barik alayhi wa ala ali Muhammadin salawatullahi alayhi. Sallallahu ala Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim wa barik ala Muhammadin.
Sharifu, unaweza kutupa kidogo ladha ya kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kull alqulubi ila alhabibi tamilun Wa ma'in bihadha shahidun wa dalilu amma dalilu fa in dhakarta Muhammada fatara dumu'a al-ashiqina taswilu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alfu man salla ala Muhammad. Hii ndio mambo yangu mimi. Mimi si mzungumzaji, lakini mimi ni mtu wa kumswalia Mtume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.